Leo tutakwenda kuendelea na pale tulipokwamia katika darsa iliyopita, katika topic inayohusiana na sukun. Topic inayohusiana na sukun. Tumeisoma sukun katika jedwali, herufi za Kiarabu zikiwemo zote, na leo tutakwenda kuendelea na mifano za sukun zikiwa zimechanganywa pamoja na herufi zingine. Hii ni jedwali ambalo tulilisoma katika group, baadhi wamelisoma na wamelisoma vizuri. Bismillahir Rahmanir Rahim. Nitalianza moja kwa moja hili jedwali na hii ndiyo kama msingi mkuu. Ukiweza kusoma hii jedwali vizuri, basi huku chini kwenye mifano ukikuta herufi yoyote iko na sukun, hautoweza kushindwa kuisoma. Kwa hii jedwali ndio msingi mkubwa. Bismillah. Ta, ya, tab, yab, tat, yat, tath, yath, taj, yaj, tah, yah, takh, yakh, tad, yad, tadh, yadh, tar, yar, taz, yaz, tas, yas. Zinazofuata tash, yash, tas, yas, tadh, yadh, tat, yat, tadh, yadh, ta, ya, tagh, yagh, taf, yaf, taq, yaq, tak, yak, tal, yal, tam, yam, tan, yan, tah, yah, tau, yau, tai, yai. Haya, tutaanza mifano ambazo zimechanganywa herufi zenye sukun ndani yake. Hapa tutaanza mfano hizi za mwanzo za upande wa kulia, kisha tutamalizia za upande wa kushoto. Haya, bismillahir rahmanir rahim. Mfano wa kwanza unasomeka ta, ina doti mbili chini, ya huku. Example in the beginning, ya manu. Takwenda mfano wa pili. Mfano wa pili huu nitahitaji sasa hapa mtu wa kunisomea. Naam, mfano wa pili, Ukhti Bori, nisomee mfano wa pili, mfano unaofuata.
Wetu, tusomee mfano wa pili wa herufi ba.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tu uweke alama mwalimu. Mfano. Ah, tub tubtu.
Mashaallah, jazakillahu khair. Ukhti Claudine, nawe nisomee mfano huu unaifuata.
Bismillahirrahmanirrahim. At fa fa at fa at fa fa at fa a.
Vizuri sana, mashallah. Haya, rudia tena mara ya pili, ziweke sawa.
Fa fa abi fa at ba a.
Safi. Faat baa, mashallah, safi. Mfano unayefuatia ni huu hapa. Nisomee Ukhti Fatina.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah.
Nisome mfano upi?
Huu hapa.
Hiyo umeweka alama
Ndio.
hiyo ya kwanza, sio? Bith.
Hii hapa bith imewekewa herufi nyuma na zingine mbele.
Hiyo hapa, hiyo falabitha, falabitha.
Mashallah, safi sana, umesoma vizuri, hamna hata kigugumizi. Safi kabisa. Ukhti Fatma,
Alhamdulillah.
Ukhti Fatma.
Naam, assalamu alaikum.
Okay. Waalaikum salam warahmatullah. Fatma Omar. Haya, nisomee hapa.
Aj.
Aha. Mfano wake.
Fa ajru.
Ajru. Kuna hii herufi moja hapa ya mwisho.
Fa ajru.
Hu.
Fa ajru.
Hu. Tena hii hu sijisikii.
Hu.
Ehe. Fa ajru hu.
Fa ajruhu.
Vizuri kabisa, mashallah. Haya, mfano unayefuatia Ukhti Fatma mwingine. Nisomee mfano huo wa juu
Ruh.
tena.
Ruh.
Ruh. Hapana, mi ndio nimeona nini hiyo herufi ina doti juu.
Duh.
Zu.
Ndio, ina doti juu. Duh.
Ndio.
Duh riha.
Oh, hii pia ina doti juu.
Duh riha. Duh.
Hii ya
Duh zira.
taratibu. Zuh zi.
Zuh. Duh diha.
Safi. Vizuri sana, inshallah. Brother Khalfan, Brother Khalfan, Ukhti Halima.
Idris.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Haya, nisomee mfano huu hapa, herufi kha iko na sukun.
Herufi kha ikiwa na sukun. Aha. Ni takh, alafu neno lake ni takhluqu.
Vizuri sana, inshallah, jazakallahu khair. Ukhti Jalia. Ukhti Jalia. Khadija.
Bismillahirrahmanirrahim. Tud tudh tudhun tudhunu.
Huu hapa umekosea hii moja.
Tudhin.
Tudhinu.
Ndiyo, safi kabisa. Jazakallahu khair. Khairat. Ukhti Khairat.
A'udhu billahi minash shaitani rajim. Udh. Udhitu.
Udh kama ulivyosoma huku mwanzo.
Udhitu. Udh. Udhitu.
Ona, mwanzo ukisoma udh umesimama kidogo, alafu hapa pia kabla haujaisoma tu hakikisha umesimama hapa kidogo kwa sekunde.
Sawa.
Udh tu.
Udh. Udh tu.
Safi. Ukiunganisha haitosikika vizuri, ama unaweza ukaikosea kama ulivyokosea hapa mwanzo. Umesema udhi, udhi tu kwa sababu hujasimama, lakini ukisimama, ukistop in silence, udh tu, hapo inakuwa imesikika vizuri.
Udh tu.
Naam. Brother Khalid, jazakallah khair. Brother Khalid. Brother Kimanya. Ukhti Laila.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Okay. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Haya, hapa
Shau.
Tena.
Shau.
Hapa juu. Ni herufi gani hii ya kwanza?
Shin.
Shin iko na fatha, si ndio?
Yes.
Kwa hiyo inasomwa sha.
Sha.
Ehe. Halafu hii ni alif.
Alif.
Iko na sukun.
Sha.
Ndio, safi kabisa. Tena.
Sha.
Mfano wake
Yash. Ya. Sha.
Ya.
Sha.
Ya. Isome vizuri. Isikike.
Ya. Sha.
Safi. Tena.
Ya. Sha.
Vizuri. Ukiunganisha sasa ndio utasema ya sha.
Ya sha.
Ukiwa na haraka sana unakosea. Uwe na haraka.
Shukran.
Naam. Ukhti Laila Yusuf.
Bismillahirrahmanirrahim. Tub. Yatub.
Vizuri sana, mashallah, jazakillahu khair. Manyera, nisomee mfano unayefuata.
Sioni ubao mwalimu.
Aha, ubao hauonekani kwako?
Hauonekani, lakini kitabu nacho, labda unitajie herufi gani ya kusoma ya mwanzo.
Okay, sawa kabisa. Haya, page number ni page namba 35. Upande wa kushoto, hizo mifano za upande wa kushoto, mfano wa tatu.
Tatu, mbili, tatu. Ya mimu.
Ndiyo.
Mut. Bismillahirrahmanirrahim. Mut.
Mhm.
Fayamut.
Vizuri sana, mashallah. Nisomee na wa chini yake.
Taf.
Tena.
Tahannath. Tahannath.
Rudia hiyo ya mwanzo.
Nirudie?
Irudie tena huo mfano wa pili uliusoma.
Taf.
Hapana, tazama vizuri.
Nath.
Ndiyo, safi.
Samahani mwalimu, huku hatuoni.
Tahannath.
Okay. Tah tah nath.
Tah nath.
Okay, safi sana. Mashallah, jazakillahu khair.
Mwalimu, imekuwa ndogo sana huku hatuoni.
Oh, sawa.
Samahani, herufi zimekuwa ndogo huku hatuoni.
Nikadhani Aha, sawa. Nikajua nawe kitabu hakionekani.
Ah, mimi siko kuna kitabu.
Haya, tahna, tumeshamaliza hapo. Haya, wewe uliyetoa ushauri huku huoni, nisomee mfano unayefuata. Sasa hivi unaona?
Ruj.
Mhm.
Tahruj.
Vizuri, ila herufi ya kwanza ndio umekosea kwenye mfano huo, doti mbili zipo chini.
Yakhruj. Yakhruj.
Kwangua ko,
Yakhruj.
Usiseme yah, yakh.
Yakhruj.
Mhm. Yakhruj.
Yakhruj.
Ndio, safi sana. Haya, ukhti Nadra.
Bismillahi rahmani rahim. Ra.
Mhm.
Tahfu. Tahraf.
Hii fa ina sukun.
Tah. Tafrah.
Safi kabisa. Tena.
Tafrah.
Tafrah. Mashallah.
Tafrah.
Jazakillahu khair. Ukhti Salama,
Naam.
nisomee mfano unaofuatia.
Sakh. Bismillahi rahmani rahim.
Wajibu.
Ah, wara. Okay. Bismillahi rahmani rahim. Rah. Tafrah.
Soma na wa chini.
Sakh. Tansakh.
Okay, mashallah, umefuatia. Ila hapa mfano huu uliusoma wa mwisho, hii sio herufi ta.
Oh, yes, sawa.
Umesema ta sakh, sio herufi ta. Hii hapa ni herufi ziko mbili.
Okay.
Herufi ya kwanza ina doti moja juu na herufi ya pili pia ina doti moja juu. Ni herufi double, Double nun.
Nun. Okay.
Ndiyo, lakini nun ya kwanza ina fatha.
Sawa. Nansa.
Safi kabisa.
Okay.
Nansa.
Nansa.
Haya, kama ulikuja kariri maelezo ambayo nilikuwa nimetoa, herufi sukun huwa ina tabia ya kujificha, huwa ina tabia ya kujificha katika herufi.
Shukran.
So ukikuta herufi haina fatha, Kasra, dhamma, wewe unatakiwa kuwekea sukun, kwa baadhi tu ambazo nitakuja kukuelekeza huko mbeleni, lakini kwa sasa hivi ukikuta herufi yoyote haina fatha, haina kasra wala dhamma, unatakiwa
Sawa sawa.
Nani kakufungulia mlango?
kuiwekea sukun.
Gate.
Sawa.
Yeah.
Na safi kabisa.
Alikuwepo.
Shukran.
Haya, kariri hayo maelezo wote. Utakapokuta herufi yoyote haina fatha, kasra wala dhamma, wewe wekea sukuni. Mpaka hapo baadaye nitakuja kukuchambulia sasa ni ipi ambayo hutakiwi kuweka sukuni, lakini kwa sasa hivi weka zote. Tunayefuata Ukhti Samira. Ukhti Samira, Ukhti Samira sisikii. Brother Yaqub.
Labaik.
Naam, nisomee mfano inayofuata.
Had. Ahad.
A na aini na sukun.
A. Had.
Safi, unakata nusu, unasimama. Tena.
A. Ah. A. Had.
Safi kabisa. Haya, Ukhti Samira, nisomee mfano wa mwisho. Sauti yako bado haisikiki. Ukhti Zuhura, nisomee mfano huu wa chini. Bado siwasikii pia. Haya yote ambayo nimemruka hajasoma.
Assalamu alaikum.
Waalaikum salam warahmatullah. Somee mfano wa mwisho.
Khud. Fakhud.
Vizuri sana, mashallah, jazakallahu khair. Haya, hapa kuna mifano bado ziko nyingi, na zinavyoendelea huku chini ndio zinavyozidi kuwa nyepesi. Mi napenda kusema sukun huwa ina tabia ya kiherehere, inampokea msomaji wa Qur'ani anapotaka kupumzika. Mfano, wewe nyumbani kuna watoto ambao ukirudi labda umekuja na zawadi au na mizigo yoyote, anakuwa na haraka yeye ya kukupokea mizigo yako, na mara nyingi huwa katika watoto anakuwa mmoja, yeye ndo ana kiherehere zaidi ya mwingine. Sasa huyo mwenye kiherehere huyo ndo tunampa jina la sukun. Yaani ukija tu wewe umechoka, unataka kupumzika, anakuja hapo kukupokea. Umechoka sasa unataka kupumzika, yeye anakuja kukupokea. Huyo anaitwa sukun. Ya, ni kama vile mfano mwingine unasafiri, then katika safari yako unataka kupumzika mahali. Sehemu gani pa kupumzikia? Sehemu kwenye kituo cha kupumzika ndio tunapigia mfano wa sukun. Umefika mahali, umeshuka, umepumzika, sukuni anakuja hapo, yeye ndo anakuwa kituo cha kupumzikia. Ukitaka kuendelea na safari yako, umefika mwisho, sukuni anakuja hapo kukupokea upumzike. So katika kitu kingine cha kukariri, sukun ana tabia ya kumpokea msomaji wa Qur'an anapotaka kupumzika. So ukitaka kuisoma Qur'an then Umekuta sauti yako haiwezi kumaliza aya nzima mpaka mwisho, unataka kusimama, pumzi ni ndogo. Herufi ya mwisho unayosimama nayo lazima uiwekee sukun. Hii ni kitu ambacho cha kukariri. Unaweza ukawa unasoma mfano. Hapa nitawaonyesha aya moja tu ya Qur'an ambayo aya hii ni maarufu sana. Aya hii ni maarufu sana, aya ya Qur'ani moja. Sukuni inakuwa na kazi nyingi. Sukuni ina kazi nyingi sana. Miongoni mwa kazi zake ni kumpokea msomaji wa Qur'an anapotaka kupumzika. Haya, hapa inaonekana Surati al-Fatiha. Hii ni Surati al-Fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Hii sura inajulikana na kila aya nadhani kuna sukuni zipo. Mfano aya ya kwanza hii hapa, bismillahi rahmani rahim. Ukitizama neno la mwisho mahali tunapokuja kupumzika, arrahim, herufi ya mwisho kabisa ambayo ni mim ina kasra, lakini hatusemi ra hi mi, tunasema rahim, tunakwama na sukun. So inamaanisha hivi, herufi ya mwisho msomaji anapotaka kupumzika lazima huyu Mr. Kiherehere aje hapo, ambaye ni sukun. Ana kazi kubwa sana. Hii ni miongoni mwa kazi zake, ni kukupokea wewe unapotaka kupumzika katika Qur'an. Hii weka akilini. Moja. Kazi ya pili ya sukun ni kuinyamazisha herufi, kuifanya herufi inakuwa na sauti fupi ndogo, yani ni kama imekuambia quiet, nyamaza, kimya. Hiyo ni kazi ya pili ya sukun. Na sukun haipatani na haraka. Sukun haipatani na haraka. Haraka namaanisha ni fatha, kasra na dhamma. Hizi tatu tumezisoma. Harakati hizi hazipatani na sukun. Hauwezi herufi ikiwa na fatha then ukaiwekea sukun na ukazisoma zote mbili. Hapana, lazima sukuni akija hapa atamtoa haraka, atamtoa kama ni fatha yuko atamtoa akae yeye, kama ni kasra atamtoa akae yeye, kama ni dhamma atatolewa akae yeye. Wa sukun hapatani na haraka. Sukun ana tabia ya kumnyamazisha msomaji wa Qur'an anapotaka kuisoma Qur'ani akipumzika, herufi ya mwisho lazima asimame na sukun, na sukun anainyamazisha herufi yoyote, naifanye na kuwa silent. Naam, tukwamie hapa insha Allah. Tutakuja kuendelea tena na darasa zetu kesho insha Allah, panapo majaliwa. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Rabbi zidna ilma warzuqna fahma. Mashaallah. Kuna mtu kaniambia hapa sukuni hand brake. Hand brake ni ya kwenye gari. Naam. Sukuni kama vile hand brake. Ukitaka kusimama lazima uitumie hiyo. Mashaallah, safi sana. Haya, niwatakie usiku mwema na siku njema.